Na Faraji, nigeukie kwa upande wako. Umemzungumza, umemtazama sana Clement Mzize, tumekuwa tukimzungumza mara kadhaa hapa, lakini kwa upande wako eneo gani la maendeleo yake zaidi ambalo umeona limekuwa ni bora zaidi chini ya mwalimu Miguel Gamondi? Lakini tukitoka kwenye eneo ambapo ameimprove, nina swali ambalo kama la kizushi hivi Faraji, au tuanzie kwenye swali la kizushi hapa. Ni kweli tukisema chini ya Miguel Gamondi Clement Mzize ameimarika zaidi kuliko ambavyo ilikuwa chini ya Nabi, au ni Gamondi amejua namna bora zaidi ya kumtumia Clement Mzize kuliko alivyokuwa anatumika chini ya Nabi?
Ameimarika kwanza, ameanza kuimarika. Yes. Development ya mchezaji unaiassess vipi? Unaiassess kwenye matendo ambayo anayafanya. Na Clement Mzize amekuwa bora zaidi kwenye vitu ambavyo chini ya Gamondi nimeviona vimeongezeka zaidi.
Okay.
Kwa maana yake credit ya kwanza unaipeleka kwa kocha. Kazi moja ya kocha kubwa ni kunyanyua kiwango cha mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla. Umemgusa Mzize. Mzize wa Nabi na wa Gamondi ni wawili tofauti. Development ya Mzize unaangalia kwenye, angalia dribbling yake. Imeongezeka kuwa maradufu zaidi. Alafu dribbling sio tu kwa mguu mmoja bro. Miguu yote anaweza kufanya, ana ule mpira anauchanganya. Ambao ni silaha kumchanganya defender ambaye anamkaba. Amefanikiwa sana kudash kwa kutumia miguu yote miwili wakati ana dribble mpira. Na imeonekana. Lakini kingine ambacho nakiona work rate yake. Unaona nishati energy ambayo anaitumia off the ball na timu ikiwa inaenda kushambulia. Ni miongoni mwa silaha kwa Yanga kimbinu na kiufundi kwa ujumla.
Okay.
Kimbinu maana yake inahitaji ushuke chini wakati hatuna mpira, unanisaidia kuzuia, lakini kiufundi pia unaniofa kitu. Vitu ambavyo naviona bado ni changamoto ambavyo still anaweza kuboresha ni viwili. Cha kwanza ambacho Mungu anaweza akawa anampa tu, anambariki mtu, utulivu. Yaani utulivu wake bado huvutii zaidi kwenye box, ambao unapelekea finishing nyingi zinakuwa mbovu.
Okay.
Unanielewa?
Anapungukiwa kwenye utulivu hapa.
Ehe, kwa hiyo papara wakati mwingine inaweza sababisha sehemu sio ya kushuti, kwa unataka ushuti. Maana yake unakosa maamuzi sahihi ndani ya sehemu ambayo unapaswa kufanya kitu sahihi zaidi. Hicho ndio kinampunguzia namba ya magoli. Na ndio maana unaona anakuwa na magoli machache, lakini kile anachokifanya, energy anayoitumia ni kubwa zaidi ya kile ambacho anakipata.